Asante ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Papi Saleh Pisco. Najua leo nimefika mbele yako kwa ajili ya kuja kuletea machache sana kwa ajili ya Uhamsho Films. Mimi ndo director wa timu ya Uhamsho Films. Najua kwenye chaneli yetu ya Uhamsho Films tunayo movie moja ambayo inaitwa Funzo. Ni movie ambayo imejitahidi sana kwenda vizuri kabisa katika tasmiri ya sanaa ya Baraka Movie. Basi hivyo hapa tuko na baadhi ya wasanii ambao waliweza kushiriki kwenye hiyo movie ya Funzo. Basi hivyo atajieleza machache sana kwa ajili ya kazi ambayo waliweza kuitenda hapo nyuma na kipi ambacho wamekiandaa zaidi sana tena kwa ajili ya kuja kuleta burudani zaidi sana mbele yenu nyinyi shabiki zetu. Asante ndugu, karibu. Niaje?
Ah, fresh kidogo.
Kwema?
Kwema sana.
Safi. Ningependa ujitambulishe ili wasanii waweze kukufahamu.
Kikweli mimi naitwa Mwafrika.
Yes.
Mimi ni msanii wa Uhamsho Films.
Yeah.
Yeah.
Vipi, unaweza ukawaelezeaje mawili machache kuhusiana na kazi ambayo umeweza kuifanya? Sijui wewe umeipokeaje kwanza jinsi ulicheza ile kazi?
Kikweli kazi imepokelewa vizuri sana, japokuwa kwenye kazi huwa kukosa changamoto fulani, lakini kazi ilipokelewa sawa na mimi nilikubali sana na nilipenda kazi yote tu. Pia ambaye aliyetushuti nilimpenda sana, maana ni mtu ambaye anafanya kazi tofauti na zingine za hapa hapa Baraka, hususan sana kwenye nani kundi letu la Uhamsho Films.
Yes.
Nadhani atafanya mambo ya ajabu sana.
Vipi kuhusiana na wewe aliyoshuti hiyo kazi, unaweza ukamtambulisha kwa majina? Anaitwa nani?
Yeah, anaitwa Dani Magic.
Dani Magic.
Yes.
Hiyo kwani sababu gani ambayo iliyosababisha zaidi sana mwende kumchukua? Mshaweza kuziona kazi zake au mulishawishika tu, yani mulijaribu au vipi?
Ah, unajua hatujambiliwa na mtu tukamchukua, ila ni mtu ambaye tushakafanya kazi naye.
Yes.
Yeah, na ni mtu ambaye ashakafanya kazi zingine tofauti na kazi yetu. Hivyo hivyo ni mtu ambaye tunamjua tosha na ni mtu ambaye tuliona atatufanyia vitu vizuri sana. Hivyo hivyo tukaamua tumchukue tufanye naye kazi.
Okay, asante. Asante sana ndugu yangu. Mimi nina baadhi ya maswali ambayo na ningeweza kukuuliza. Hivi shabiki akiweza kuuliza eti kwa nini Uhamsho Films mmesimama muda mrefu, unaweza ukamjibuje wewe?
Yeah, mimi naweza mkamjibu shabiki atusimame.
Yes.
Atusimami sababu sanaa ni kitu tofauti sana.
Ndio.
Na sio kitu cha kupurupuka na kufanya tu. Kwa hiyo hatusimami, maana tuna kazi ambazo tunaziandaa hapo mbeleni. Alafu mimi nadhani zitapokelewa vizuri sana.
Okay, safi sana. Unajua mimi ni director wa Uhamsho Films, lakini vile vile mimi nimeenda upande wa mashabiki. Najua kuna baadhi ya mashabiki wanasema, ah, mbona director, mbona namuuliza maswali mengi sana. Yes. Sawa, ni vizuri kwa gisi unaweza kujitatua.
Yeah.
Ila sijui wewe kwenye timu ya Uhamsho Films wewe umesimama kama nani? Yaani umesimama kwenye nafasi gani sasa hivi?
Ah, mimi kwenye timu la Uhamsho Films mimi nasimama kama vile mchunguzi.
Mchunguzi.
Yeah, mimi ni mchunguzi.
Ndio.
Sababu kwenye kamati kuu nina nafasi ya kutosha.
Yes.
Yes, nina nafasi ya kutosha. Mimi ni kama vile mchunguzi. Yaani mimi ni niseme tena kwa lugha zingine wanasemaga the suivi.
Okay.
Yeah.
Okay, safi. Shukrani sana, ila ningependa kuuliza swali la mwisho tu. Vipi, tutarajie kitu gani kutoka kwenu Uhamsho Films?
Okay, unajua Uhamsho Films ni kundi ambalo linafanya vyema sana hapa kwetu Baraka.
Ndio.
Hivyo hivyo ningeomba kwa kila shabiki yote ambaye anatutizama na ambaye anayetutizama kwa sasa hivi ategemee kupokea mambo mazuri.
Yes.
Sababu baada ya kuachia movie ambayo inaitwa Funzo, kuna movie nyingine ambayo itafuata hapo, ila mimi sitokuwa mbea sana kuimalizia kusema hata jina, ila director mwenyewe ndo atakayejua jinsi gani atakachotoa nani kutoa hicho kitu ili mashabiki wakipokee.
Okay, asante sana kaka Mwafi.
Mwafrika.
Mwafrika.
Yeah.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Haya.
Nitoe kwanza salamu kwa mashabiki zetu na kupiga shukrani kubwa kwa sababu kwa kazi tuliyoiachia hapa ya Funzo mulipokea vizuri, na pia niliwapongezi kwa sababu moyo wenu ndio ulitufanya sisi mpaka tupate nguvu tuko hapa. Ila kwa majina naitwa Super Damas aka SD, hiyo ndio majina yangu.
Kitu tunaweza kusema ni nini? Najua hizi siku mbili tatu tulikuwa tuko kimya kwa sababu ya kuandaa kitu kizuri, na najua kizuri huandaliwa kwa sababu kije kuonekana. Basi vile vile ukae, yani usikae mbali kabisa na channel hii ya Uhamsho. Tunajua kila kitu tutakuwa tunaachia hapa, baadhi ya makazi na vingine, na nguvu zako ndo zitatufanya sisi kuweza kuendelea na sisi kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Ina maana hatuna nguvu bila wewe shabiki, hatuna nguvu na sisi bila wewe kutizama kazi zetu. Basi ningekuomba kitu kimoja tu, hii channel yetu kwa kuendelea, basi subscribe yako, comment zako kadiri ya kazi zinavyokwenda, vile vile na kujipanga kila siku kuweza kufanya nini, kupokea makazi zetu. Tunapiga shukrani kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya chochote. SD Grek.
Mimi naitwa kwa majina Siara Kashinti. Mimi ni mwigizaji wa Uhamsho Filamu. Ya shabiki zangu naweza waambia wakae tu mkao wa kula kutuangalia na kwa kutusapoti.
Chami Tofwe asiyekuwa mtu wa kawaida kama Ngali Thomas. Ah, okay. Merci beaucoup kwa ndugu yetu mwe bote mko natufata na mwe bote be mko nazidi kuangalia makazi yetu tuko naendelea kufanya masiku yote. Mais mtatusamee sana bafani yetu parce que masiku yote ni inapita hapa nyuma ka tuachi bitu bengine, mais kulikuwa ka kitu fulani fulani hapa kikalikuwa na nataka kwenda sa vile kenye keko kanatenda sa vile lupengo, mais ima siku yenye iko nakuya hapa mbele hapa kutakuwa kitu kia bien sana kupita hata kia hapa nyuma hapa. Mais muzidi sana kabisa kwa natufuatilia mwi channel yetu ya Uhamsho Film, parce que ndo channel yetu tuko nayo kwa sasa. Vraiment bintu biko nakuya bya bien bya bien sana, vraiment kabisa donc mukuwe nazidi kabisa kwa natufuatilia. Merci beaucoup na mkuwa nazidi sana kuabonner compte yetu, ukipata hii video ipartage kwa batu mbalimbali sana, puisque kitu kiende mbele, tunaya kitu kikienda mbele itakuwa faida yako na yangu. Merci beaucoup.
Salamu kwa mashabiki, nashukuru sana kwa kutufuatilia. Mlianza na si mwanzo mpaka mwisho, na msichoke, haiyakuwa mwisho lakini tungali mwanzo. Mtatusaidia kutupatia commentaire yenu, na tunamshukuru sana manager wetu Eliudi. Mungu amzidishie kumpatia maisha marefu na kumpatia moyo pia ya kuzidi kutusapoti. Sina mrefu sana, asante sana. Kwa majina naitwa Wabi na yangu ya uigizaji naitwa Gift. Asante.
Yap, yo, naitwa PM Placide aka Bastola. Mimi ni msanii wa Uhamsho Film. So ningependa tu kuwajuza nyinyi mashabiki, ningependa kuwajuza kwamba Uhamsho hatupo kimya. Hatupo kimya. So channel ilikuwa ipo inalala, lakini haikulala kiivo. Kuja kuwajuza kwamba mtegemee kitu kizuri kutoka kwenye kundi la Uhamsho Filamu. Mimi kama msanii wa Uhamsho Filamu najua kila kitu tutafanya kitakuwa ni kizuri na kitaenda poa. So mashabiki, endeleeni kutufuatilia, endeleeni kusubscribe na kufanya vitu vingine kwenye channel ya Uhamsho Filamu. Nategemea soon tutaachia kitu kizito. Yaani kaeni tayari sana. Soon tunaachia kitu kizito Uhamsho Filamu.
Hello watazamaji, mimi kwa majina naitwa kwa jina la Hamis Jumanne Swaleh wa Butumba wa Mlima wa Kasato. Ya mimi ni msanii wa Uhamsho Filamu. Najua baadhi ya washabiki mtajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Uhamsho Filamu mpaka sasa hivi bado imelala? Ila kitu ambacho ningependa kuambia kuwa, najua tukipenda kupata kitu kizuri tusihitaji haraka, na sisi tupo katika harakati ambazo za kuwafurahisha nyinyi mashabiki, ila samahani kwa kuwa bado nani video zetu zimelala sana, ila muda si punde kabisa mtegemee kupata kitu kizuri kutoka kwa Uhamsho Filamu. Yani ikae ni mkao wa kula, kitu bado kinakuja, kipo njiani.
Jambo mashabiki yetu, kwa majina naitwa Burkina Faso Ali, mimi ni msanii wa Uhamsho Filamu. Nategemea mtajiuliza sana huyu ni mwingine msanii anatokea wapi, lakini mimi ni msanii wa Uhamsho Filamu. Nadhani kio kitu kingine kiko kinakuya huko, mtaniona na mtaona vitu vya bien vya tutafanya, vitu vya mzuri mwiyo filamu yetu ingine inatokea huko. Na tunaomba tu support zenu, tunaomba like na tunaomba kusubscribe, na tunamshukuru sana manager wetu Kwa kusogeza mbele mpaka hapa kwenye tunafikia hivi. Tunawashukuru sana mwe wote.